Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sport Federation Cup ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kwa sababu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club walifanikiwa kupata bao katika dakika ya 25, moja ya magoli safi sana ambayo liliweza kufungwa na Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Bao hili aliweza kupiga mkwaju wa moto, mkwaju alipiga mkwaju ambao ulisababisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupata ushindi, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria ni half time, basi kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kilikuwa kikiongoza bao 1-0, lakini katika kipindi cha pili msako ukawa ni mkali katika lango la klabu ya soka Yanga, lakini umahiri na uhodari wa golikipa Djigui Diarra bila kusahau safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikaweza kuiokoa Yanga na kubakia matokeo hayo 1-0 mpaka dakika ya 89. Bwana, nenda eneo la comment ka comment siku ya leo katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ni mchezaji gani ameweza kukuvutia? Nenda eneo la comment ka comment, na kama huja subscribe, subscribe. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.